Bana, of course ni moja kati ya wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi, lakini kubwa ni kwamba watu wanaweza kaa na tafsiri tofauti kuhusiana na jina ambalo limetumika kwenye wimbo wako kwamba upo nyonyo, manake ni tafsiri fulani ambayo tushazoea ya mtaani hivi.
Yeah. Tafsiri yao. Yeah. Yeah.
Unaweza ukadefend vipi kuhusiana na kila ambacho baadhi ya watu wanatafsiri kuhusiana na jina ambalo limetumika kwenye ngoma yako?
Nafikiri lengo ilikuwa ni kutumia neno ambalo liko mtaani tayari, ambalo mtu akisikia anaelewa kabisa kwamba sio kitu kigeni. Unajua mtu ni rahisi kurelate na kitu ambacho sio kigeni.
Okay.
Kwa hiyo upo nyonyo imetumika kwenye sanaa yangu ya nyimbo ambayo nimetoa kwa ajili ya kuweka msisitizo kwamba nilikofika kwa huyu mpenzi mpya sitoki, yani upo, imekuingia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa maana yake ndio hiyo.
Maanake tafsiri kwamba tayari Sarafina upo kwenye mahusiano.
Kwanza nicheke. Hapana, mimi siko kwenye mahusiano. Yeah, lakini inawezekana situation imeshatokea hiyo mahali huko nyuma au kwa mtu ambaye ananizunguka, lakini kwa sasa hivi mimi niko single.
Okay.
Yeah.
Sawa, of course umekuwa ukiachia kazi back to back, lakini zinakuwa zinafanya vizuri. Maybe tulitegemea kabla ya kuachia Upo Nyonyo kuna EP yote ambayo ingetoka, lakini tumeona zimekuwa ni single. Kwa nini?
Bado mpango wa kutoa EP ama album, inaweza ikawa hata ni album, sio hata EP. Bado upo kwenye plan zetu, lakini hatujafikia hapo bado, lakini I hope haitakuwa muda mrefu, na tutakapofikia I will be so excited kuambia watu kwamba sasa muda ndio huu. Yeah.
Okay.
Sarafina ni moja kati ya wasanii wa kike ambao hivi sasa wanafanya vizuri sana na ni moja kati ya wasanii ulivyoingia tu kwenye game ukapata zala la kwenda kufanya show kwenye ufalme za Dubai.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie ile situation ilikuwaje?
Kuenda Dubai actually ilikuwa ni opportunity ambayo imepatikana kupitia BASATA na wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. So namshukuru kwanza mama yetu mpenzi Samia Suluhu Hassan kwa hiyo nafasi ya kuweza kumsindikiza kutangaza taifa letu. Kwa hiyo mimi nilibarikiwa kuwa mmoja wa watu ambao nimechaguliwa kwenda kurepresent Tanzania na kutangaza vivutio vya kwetu ili watu walete investment vile vile. So kwa kweli katika career yangu ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea na ni experience ambayo sitaisahau maishani mwangu kwa sababu imenipa heshima kubwa na actually imenifundisha vitu vingi sana. Yeah.
Sarafina kurejea kwa kweli, yani ni moja kati ya wasanii ambao wana bahati sana kwa sababu umeingia kwenye game na ukakutana na iskadi tunzo zikarudi.
Yeah.
Yeah. Nataka tuzungumzie ile situation, yani ulijisikiaje kwa sababu yani ni moja kati ya wasanii ambao umekuja afu na kuna kitu fulani kinatokea na kilipotea kwa muda mrefu sana.
Mi kwanza nipongeze Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa ajili ya ili zoezi la kurudisha tuzo za muziki Tanzania, kwa sababu unajua tunazihitaji hata katika ukuaji wa industry yetu ya muziki, hizi zilikuwa zinahitajika sana zirudi. So mimi nashukuru Mungu na nashukuru uongozi umeweza kuona hilo na ukarudisha, na umerudisha at the right time, you know? Yeah.
Mirhaba ilikuwa ipo sawa?
Yeah, Miraba pia ni zoezi ambalo ni zuri kurudi, lakini vile vile kwa sababu hauwezi ukarudisha kitu ambacho kinaleta faida kisiwe na changamoto. Lazima kipate changamoto hapa na pale. Hakuna kitu ambacho kipo 100% perfect. So mi nafikiri wizara inaendelea kuboresha hapa na pale vitu tofauti tofauti, lakini vitu vizuri kuwa navyo katika industry kwa sababu industry yetu inakuwa pia.
Okay.
Yeah.
Leo ni usiku wa Stamina ambao ni Love Bite series. Of course, unahisi kitu gani ambacho kinaenda kwa happen kuhusiana na Love Bite series?
Yeah. Kwa kweli mpaka sasa hivi sijajua, lakini I'm so excited kujua nini kitakachoendelea hapa, sababu kakaangu Stamina ni mtu mmoja ambaye amenyoka sana na kazi zake zimenyoka. Mimi ni fan wake mkubwa na nimepata bahati ya kubarikiwa kushirikishwa katika nyimbo yake ya Yule. So mimi namrespect sana na ni fan wake mkubwa sana, ni supporter wake mkubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa mimi kuwepo hapa kushuhudia jambo lake kwa kweli it's a blessing. Yeah.
Okay, sawa. Inaonekana Sarafina wewe hauna interest sana na kuwashirikisha wasanii wa kiume.
We ishia hapo hapo. Umesikiliza number 1?
Yaani manake kwamba nategemea tuone wasanii wengi wa kiume ambao of course wanashirikisha.
One step at a time.
Kwa sababu ni tunaona wana hang nao sana lakini sio kwenye kazi. Kwa nini?
No, one step at a time, kwa sababu hiyo uhaba wa kushirikiana wasanii wa kike katika industry Upo na ni mkubwa, na hiyo kiu tumeiona na mimi mwenyewe nimeiona, na napenda kwa hizi collaborations za wasichana kwa wasichana, na ndio maana nikaanza na collaboration ya Ruby, sababu ile number 1 ni nyimbo yangu mimi na nimemshirikisha Ruby. Kwa hiyo movement imeanza na nategemea itaendelea kuexpand kwa sababu hatutegemei kuishia hapo. Yeah.
Mwaka huu chochote, kuna album au EP soon?
Watajua, lakini kuna vitu vikubwa sana ambavyo tumevipanga na natumaini kwamba watu wata appreciate vitu ambavyo tumevipanga kwa sababu ni bomb la nuclear. Yeah.
Okay, Sara, ukaribu wako na Chege sasa hivi umekaaje?
Tuko kama tulivyokuwa karibu before na sasa hivi it's the same. Mbona umekaa kishilawadu sana hilo swali?
Sababu aliwahi kuposti, aliposti akawa anasema mahusiano yanaanza kwenye kufundishana kucheza.
Yeah.
Watu wakaanza kudoubt, na maana Sarafina na mahusiano na Chege sasa hivi.
Tunahusiana kwenye kazi, nafikiri niseme hivyo, tunahusiana kwenye kazi. Kama mlivyoona mimi na Chege tumefanya kazi mbili, Kushki pamoja na Sensima, na tuna mategemeo kuendelea kufanya kazi zaidi kwa sababu muziki is a hungry industry. Yani hauwezi ukasema umetoa mbili umeacha hapo. Siku zote watu wanataka kuendelea kusikia zaidi. Kwa hiyo mimi kufundisha Chege, labda niseme naweza nikawa nafundisha kila mtu sasa kucheza. Kwa sababu napenda vile vile kucheza. Lakini mahusiano ambayo yapo mimi na wasanii wenzangu ni ya kazi tu. Yeah.
Sara akitaka kuingia kwenye mahusiano anaangalia vigezo gani ili awe na huyo mwanaume kwenye mahusiano yake?
Vigezo kwa kweli hapo kwanza nicheke. Ila kigezo kikubwa ambacho mimi naangalia ni mtu ambaye hakinzani na mwelekeo wangu, kwa sababu mimi napenda muziki na muziki is my passion, muziki is my life right now. So kuna vitu vingi sana nafanya na sacrifice kuhakikisha kwamba I'm achieving my goal, you understand? So I have a vision. Kwa hiyo mimi kupata mtu ambaye hanisupport katika hilo na kunirudisha nyuma, kunipa ma stress, nashindwa kufocus na kazi, hapo sasa ndo hatuwezi kupatana. Lakini hicho ni kitu kikubwa sana naangalia. Yeah.
Kinachomfanya Sara asiwe karibu sana na wasanii wenzake wa kike ni nini?
Sasa jamani, kwani Ruby ni msanii wa kiume?
Tumeona uko karibu na Ruby.
Lulu Diva.
Tumeona uko karibu na Ruby na Lulu Diva, lakini ukaribu wako wewe na Ruby tuseme kama umepotea hivi kutokana na lile swala la ngoma ilivyotokea. Kwa hampo karibu kama mlivyokuwa mwanzo.
Mi nafikiri niko nao tu vizuri, na mara nyingi tunakutanaga kwenye kazi na tunafanya kazi, na tukikutana vile vile sometimes sio lazima tuweke wazi kwenye mitandao, lakini tunakutana nao na tunabadilishana mawazo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatokea sana tu. Yeah.
Baada ya korabo ya wewe na Ruby kufanya poa, tutegemee kuona korabo nyingine na msanii yoyote baada ya ile na Ruby?
Absolutely. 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 Absolutely.
Msanii gani tunamweka mbele hapa kwa Sarafina anafanya naye collaboration?
100%. Nimekwambia maswali yako amekaa kishilawadu, unagusanisha cheche, unataka. Anyways, mimi sibagui kwa sababu wasanii, mimi napenda kupongeza wasanii wa kike katika hii industry hii. It's a male dominated industry na kusurvive katika hii industry kunahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri na wanaendelea kusurvive katika industry hii, mimi na appreciate sana na ningependa kufanya nao kazi wanaoendelea kufanya vizuri katika industry.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kumuona Sara akifanya kazi na Zuchu au Nandy kati ya wawili,
Kwa nini tu umeni limit jamani na Zuchu na Nandy?
kwa sababu ndio watu ambao wanafanya poa zaidi. Alafu naweza nikasema ni watu ambao tukimweka Sara anaenda nao sawa kama alivyokuwa Ruby, ukaenda sawa japokuwa kuna ugomvi kidogo kutokea.
Kwanza kabisa kama nilichosema mwanzoni, natoa pongezi kwa wanawake wote katika industry ambao wana survive katika hii male dominated industry, kwa sababu sio rahisi na wanaendelea kufanya vizuri. Kwa mimi nategemea kufanya kazi na msanii yoyote wa kike ambaye anafanya vizuri na anapambana katika industry. So yeah.
Okay.
Absolutely.
Swali langu la mwisho ni kwamba comment yako ni nini baada ya Shilole kutoa kauli kwamba asilimia kubwa wasanii wa kike wamfanye hii show kali, ndio sababu imefanya yeye arudi gym kwa ajili ya kufanya show kali?
Yeah. Kwa kweli dadangu Shilole atengue kauli.
Anyways, mimi nampenda sana dadangu Shilole na nimeshakutana naye hapa na pale, amenishauri vitu vingi sana na ame appreciate kazi yangu, alishaye kunipongeza. Lakini mi nafikiri kidogo anatuchangamsha, anatoa changamoto na anatoa ile hamasa. Kwa kusema hivyo, yeye mimi sidhani kama alikuwa anasema kwamba ile kwamba mimi ndo mimi, ila nafikiri anachokonoa mahali ili tuamke tuendelee kufanya vizuri zaidi, sababu yeye mwenyewe anapenda wanawake wafanye vizuri zaidi, nafikiri yeah.
Sarafina ni moja, wewe una ushikaji sana na Lulu Diva na kuna situation ambayo ilitokea bungeni ambapo Lulu Diva alizungumziwa.
Yeah.
Wewe kama mshikaji, wewe kama urafiki wako na Lulu Diva, uliposikia ile kauli ulichukuliaje?
Mi nafikiri taasisi ama organization ambayo inasimamia haya mambo ya mirabaha na nini, mi nafikiri wana akili timamu na wanajua wanafanya kazi kwa kuangalia vigezo gani na wanatumia data kabisa, hawajakurupuka tu wakatoa kwamba leo anapokea mrabaha huyu na nini. Na nafikiri mirabaha wamepata tu wasanii wengi, sio lazima, I don't think kama wote waliwekwa wazi ile moja kwa moja, lakini mi nafikiri sijui niseme nini, lakini mi nafikiri organization ambayo inasimamia hizo sekta katika ukuaji wa industry yetu, mi nafikiri wana data za kutosha na nafikiri wanafanya kazi ambayo imenyooka, na kama changamoto zipo nafikiri wanazifanyia kazi.
Acha tuende international. Sarafina vipi sasa kwenye ngoma za international na wasanii wa mbele?
Actually, international collaborations zipo na when the right time comes mtazisikia kama mlivyosikia Upo Nyonyo.
Okay.
Yeah.
Sara, tukija kuangalia kuna nyimbo nyingi zimetrend sasa hivi.
Yeah.
Upande wa Sarafina anapima nyimbo nzuri kwa kutumia viewers wa YouTube au ni nini kinamfanya aseme this song is good?
Mziki mzuri ni ule ambao una relate na watu na watu wanaupokea kwa ukubwa, kwa sababu huwezi ukaingia mtaani ukamconvince kila mtu kwamba hebu kubali nyimbo yangu au kubali nyimbo hii, lakini nafikiri mziki mzuri unawaingia watu moja kwa moja moyoni bila kufanywa chochote. Kwa hiyo mi nafikiri hiyo ndo tuangalie judgment inawagusa watu kiasi gani, mziki unawagusa watu kiasi gani.
Mimi natamani tuizungumzie Upo Nyonyo kidogo. Jina la Upo Nyonyo limebeba yani useme uhalisia wa Kiswahili, lakini maudhui ya kwenye ile ngoma hatujaenda Kiswahili sana, tumeenda kikawaida ambapo tumezoea kumuona Sara akiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uliamua kuweka jina la ngoma ikiwa kwenye maudhui ya Kiswahili alafu ndani ukatupigia vitu vingine vya tofauti?
Nafikiri sanaa haiko limited. Kwa hiyo mimi vile vile nafurahi kwamba nafanya kitu ambacho sio lazima watu walikuwa na expect, kwa sababu watu wakisikia Upo Nyonyo wanasema sasa inaweza taka singeli, au labda Sarafina anaweza kwenye video akawa amevaa dera. Hapana, sanaa haiko limited, na mi nafikiri at the end of the day tunapata tu kitu kizuri, na mi nafikiri tumepata kitu kizuri, na mi na appreciate vitu vizuri. Yeah.
Umetubagua wanaume upo nyonyo.
Hapana. Wewe hujaona TikTok huko wanaume wana na wenyewe wana hawaforce bana.
Ndio wanaposti mambo, lakini
Upo Nyonyo ni nyimbo ambayo usiichukulie kwa maneno kama ilivyo kwamba upo nyonyo ukatafsiri moja kwa moja nyonyo. Subiri, huo ni msemo ambao upo mtaani, lakini maana yake halisi kama nilivyosema ni kwamba hadithi yake ni kwamba nilipokuwa katika mapenzi huko nilipokuwa nateseka na konda, sasa hivi nilikofika hapa ninashibishwa, ninadekezwa, napewa kila kitu. Upo nyonyo, maana yake imekuingia, unaelewa hilo swala? Yaani sitoki leo wala kesho.
so kiuhalisia umeumizwa sana na mapenzi.
Nimetumia lugha ya picha.
Okay, Sara, tuje kwenye hili, ninahisi litakuwa ni swali la mwisho.
Sana. Yeah.
Upo nyonyo ni msemo wa Kiswahili kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Yeah.
Baada ya Upo Nyonyo kuja na msemo wa Kiswahili, tutegemee kumuona Sara akiingia kwenye mduara zaidi ama?
Mimi sipo limited kama navyosema, na sipendi kuwa kwenye box. So tutegemee kitu chochote kile. Yeah.
Thanks.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!